Ile mambo vipi?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima.
Zawadi ya uzima.
Uzima ni kitu bora. Pia tunaweza tukasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Kuna shabiki maarufu sana wa Simba Sport Club, shabiki mpaka mafuta, anaitwa Mjata wa Mjata. Ni familia ya mpira sana, ni mwanafamilia pia wa Kipenga Extra. Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Ilikuwa siku yakabaki masaa mpaka hivi sasa mchezo wenu dhidi ya Azam FC, mchezo ambao unatazamiwa huenda ukawa ni mchezo mgumu na ukawa ni kizuizi pengine kwenu katika kuwania mbio za ubingwa. Kwako ile ni mchezo wa namna gani ambavyo unautazamia?
Mchezo utakuwa ni mgumu sana. Tunaweza tukasema timu bora ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi ambayo ni Simba Sport Club inaenda kucheza na timu maarufu Azam FC. Mechi itakuwa ni ngumu sana kimtazamo. Ukiangalia Azam kwenye performance zake sio nzuri sana kwenye kulegalega pia na pia kwenye Mzizima Dabi, kama ambavyo wanasema yeye ametangaza huu ni usiku wa kisasi, kwamba anaenda kulipa kisasi. Kwa mara nyingi anaonyesha moja kwa moja Simba anaenda kupata matokeo kwa upande wake. Kwa hiyo wao wamesema ni kama usiku wa kisasi. Simba pia tunategemea na tunatarajia kwenda kuwin. Asilimia 89 za sasa hivi Simba ili kusudi awe bingwa ni lazima umfunge timu kama Azam FC. Ni lazima uifunge ili kusudi ikuhakikishie uende ukakae juu sana kwenye msimamo, kwa sababu ukimwangalia mpinzani wetu ambaye ametangulia, ambaye tunaweza tukamsema Yanga, ana alama 55 pale, mechi ambazo amecheza ni mechi 21. Nafasi ya kufunga Yanga amefunga magoli mengi sana kwenye ligi, magoli 55, ameruhusu magoli 9. Nafasi ya pili ambayo yuko nayo Simba, ina maana gap linakuwa ndogo. Simba sasa hivi ana alama 50, amecheza mechi 19, magoli amefunga 41, ameruhusu magoli 6 pekee. Kwa hiyo Azam anaenda kucheza na timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi, nadhani ambayo ni Simba Sport Club. Ukiachana na yale magoli 6, katika hayo 6 mawili Simba amejifunga. Kwa hiyo mawili ni vilabu vya Coastal Union na Kagera Sugar ndio pekee viliweza kupata magoli kwa Simba Sport Club. Kwa maana hiyo Azam anaenda kucheza na timu ambayo imeimarika, ina ukuta mzuri na safu nzuri ya ushambuliaji. Mechi itakuwa ni ngumu, na wao Azam wana wachezaji wazuri na wana timu nzuri ambayo ina ubora na viungo wengi wa bora. Pia hii ni kama dabi. Dabi huaga pengine haitabiriki. Pia kwenye mpira kuna maajabu ya hutokea. Tunaangalia timu ndogo wakati mwingine zinaenda kuziwini timu kubwa, na ukiangalia sasa hivi wamekuja na hii zana sasa hivi watu wengi ambao hawaupendi mpira wanaamini kwamba Simba akishinda kwa Azam ni familia, pengine Simba
Wanasema huenda ikawa ni sehemu ya maduka yenu.
wanasema ni sehemu ya maduka yetu. Kwa hiyo sisi leo tunaenda kuwaonesha ni namna gani ambavyo unatakiwa umwadhibu mtu kama familia yako. Ndio maana tunaenda kumpiga
Azam mnaenda kupiga kama familia. Kama unakiri Azam ni familia yenu,
watu ambao wanaharibu mpira. Unajua sasa hivi kumekuwa kuna taswira kwamba Simba akishinda anaonekana ni tawi lake, Yanga akishinda pia ni GSM. Kwa hiyo ni watu wachache ambao wanaharibu mpira wetu sasa hivi.
ila wewe ukubaliane na wao, unasema timu hizi zina matawi.
Hilo mambo ya matawi mimi sikubaliani nayo. Kitu ambacho nakipinga tu ni kitu kimoja ambacho mdhamini wa ligi ambaye ni GSM, kuna kauli tu ambazo anazisemaga, hizo ndo nazipinga. Lakini kudhamini GSM ni kitu kimoja.
Yeye mwenyewe ndo anazungumza.
GSM ndo mfadhili ambazo hivyo vilabu vingine ambao ameweka fedha. Lakini yeye ukimpelekea mike ukimuuliza inakuaje, anakuambia Yanga bingwa.
Ile kauli inakutisha sana wewe.
Yanga bingwa. Hiyo tu ndo kauli moja tu, lakini hiyo tu.
Ambayo wewe inakutisha.
Lakini kudhamini tunajua ukata wa vilabu ambavyo vinapitia.
Unakubali azamini lakini asitamke neno Yanga bingwa.
Achana na hiyo, asiwe na ushirika kabisa na Yanga, kwa sababu moja kwa moja maua mengi atakuwa anayapeleka. Hivi kwa mfano tunachukulia Singida anataka abaki kwenye ligi, Yanga anataka ashuke, anazitaka alama 3. Lazima ataachia, naona moja kwa moja utakuwa unapangaje matokeo. Yanga ataambia bwana wewe panda, mimi nishuke. Hizo tu ni vitu vidogo vidogo ambavyo vipo kama TFF wanaweza kuviboresha, akadhamini pia kwa pamoja. Kwa hiyo issue kubwa ni hiyo hapo. Lakini kuhusu mambo ya familia, ni watu ambao wanauharibu tu mpira wetu, pengine hata mpira sikubaliani nayo.
Ambao ukubaliane nao. Hamna ufamilia wala undugu na Azam.
Mimi kwenye mpira siamini mambo ya ufamilia hayo, kwa sababu tunaona hata mechi zingine ambazo zinacheza pengine zinakosa ladha. Mtu akishinda kwa mfano jana magoli 5, wanasema kwa sababu Yanga ana familia na Mashujaa, pengine ndio maana ameweza kuwin. Mimi naamini tu ni game plan. Simba tulienda pale Kigoma tulipata goli dakika ya usiku sana, lakini Yanga amepata mapema, basi ndio game plan yao imeenda kupick na imeenda kumfavor, Yanga akaenda kupata matokeo.
Ile William, kwako wewe ukiwa kama shabiki wa Simba, mbio za ubingwa msimu huu Young Africans amekuwa akitoa dozi nzito, tunaweza tukasema hivyo. Kwako unapata pressure gani? Ambapo mwanzo ilionekana kama Simba ana nafasi kubwa pengine ya kutoa ubingwa, lakini the way ambavyo mpinzani wenu anacheza amekuwa kama akitoa angalizo na tishio kwenu.
Ubingwa sasa hivi mstari unaotenganisha ubingwa na kuto kuchukua ubingwa ni mstari mwembamba sana.
Kwa maana hiyo ya alama moja. Alama moja ni ndogo sana kwa sababu kama ukiangusha wewe alama, mwenzako akienda kuchukua alama tayari anakuwa ameshakaa juu. Kwa hiyo gap linakuwa kubwa na pressure pia lazima iwe kubwa sana, kwa sababu pengine ingekuwa gap la point 7 au point 5 kidogo inakuwa ni gap zuri sana. Nitakuwa sio shabiki ambaye sina akili timamu umtoe Yanga kwenye ubingwa kwa sababu ya gap ya point 1. Yanga anaweza kuchukua ubingwa pia, Simba pia anastahili kuchukua ubingwa. Kwa sababu sisi malengo yetu msimu huu ilikuwa ni kutengeneza timu na kukifanya kikosi chetu kiwe sawa. Hatukuwa na mpango wowote wa kuchukua ubingwa. Lakini Fadlu alivyoweza kuja pamoja na kuelewana na wachezaji wake kwa haraka zaidi, tukaamini kwamba tunaweza tukachukua ubingwa, basi tukasimama kwenye level yetu ya ubingwa. Lakini kwenye mipango hatukuwa na mpango wa ubingwa. Kwa hiyo moja kwa moja kama pia tutakosa, mimi kama shabiki wa Simba sitakuwa na wakulaumu, kwa sababu mimi
Kwa tunaenda na kauli ile ya kwamba mnajenga timu,
naangalia malengo ya kwanza ya klabu kwa upande wangu moja kwa moja. Lakini Simba pia inaweza kuchukua ubingwa kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Unamwangalia, yani inachotakiwa uangalie ubingwa mzuri, sio kumwangalia fulani anashinda. Shinda kwanza wewe mechi zako, baadaye kwenye makaratasi tutakuja tupige hesabu, zitachukua zile pointi zitaweza zikakufikisha kwenye level fulani.
na watu wengi wanafikiri huenda mchezo wa dabi ya Kariakoo ukaamua champion msimu huu wa NBC Premier League, mchezo ambao utawakutanisha nyinyi pamoja na watani zenu. Nataka kusikia kwako, mmefungwa mara 4 mfululizo, huenda hii ikawa ni mwisho sasa kuvuta uteja mbele ya Young Africans.
Nadhani mchezo ambao unaenda kutoa taswira, tunaanzia tu hapa wa leo kabla ya kuifikia hata dabi yenyewe. Mechi ya leo pia itatoa taswira namna gani ligi ambavyo inaenda kuwa. Mechi ya Yanga kama unavyosema dabi haina mwenyewe, lakini kwa hii miaka minne imeonekana Yanga wanatufanyia sana unyanyasaji wa haki, lakini msimu huu haki za binadamu, kwa sababu wanaenda kutufunga alafu wanatufunga magoli mengi.
Unyanyasaji upi ule?
Moja kwa
Kwamba wamekuwa sasa kama wanawaonea, wanafanyia ukatili.
katika vipigo vyote ambavyo mimi nimekishuhudia katika kali yangu ya mpira, ambao nimeanza kushabikia mambo kidogo ya mpira, cha 5-1 ndio 5-0 kile ndio kipigo ambacho kiliniumiza sana. Haya mengine kwa mfano ile kwenye tunavyoanza kufungua ligi, ile goli moja la Maxi Mpia Nzengeli, mimi lile alikuniuma kwa sababu timu ndo kwanza tulikuwa tunaenda kuiandaa, hatukulaumu sana. Mechi ya pili ikaja hapa tunaita kama kijili mechi, ambayo Kijili aliweza kujifunga pia, ni mechi ambayo moja kwa moja unaonyesha Simba tulikuwa tuna kila kitu ambacho tulikuwa kinahitajika kwenye football. Kitu ambacho tulikosa ni kuenda kuwin pekee. Tulishindwa kufunga ila tukajifunga. Kwa moja kwa moja mechi ile pale ilikuwa Simba tuko bora sana. Mechi hii hapa kwa moja kwa moja itaenda kuonyesha Simba amejiandaaje kuenda kwenye mpango kazi wa mechi na kwenda kupambana kukusanya alama tatu. Lakini mechi itakuwa ni ngumu sana sana. Yanga wana fomu nzuri ya dakika 90, Simba ana quality.
Shukrani sana.
Asante sana.
Uba TV, excellence is our signature.